Mambo vipi mwana SnS, popote pale ulipo, ni wakati mwingine mzuri sana. Tumepata ugeni mzito kutoka Kenya. Nipo na Habida, ana single yake mpya inaitwa Be Mine. Kwenye description ya interview hii pale chini na kuwekea link hiyo. Tafadhali nenda katazame kwa sababu ni wimbo mzuri sana, video nzuri sana, colorful na rangi nzuri sana. Habida, habari za Nairobi?
Mzuri sana.
Hebu niambie, Dar es Salaam imekupokeaje? Imepokea vizuri, vibaya?
Vizuri sana.
Eh?
Vizuri sana.
Oh.
I'm very happy.
Straight kutoka Nairobi au?
Straight.
Habari za Nairobi?
Nairobi iko poa kabisa.
Familia?
Wako poa.
Mtu akienda kwenye page yako ataona kuna yule binti huwa unampost. Ndio binti yako eh? Au?
Yes.
Aha, mkubwa sasa hivi ana miaka 10 na ngapi yule?
14.
14. So miaka mastaa wa Marekani tunaonaga ile Sweet 16 ile MTV tulikuwa tunaona hizo party. Akifikisha 16 anafanyiwa bonge la sherehe. Wewe utamfanyia pia?
Huyo msichana wangu vile yuko, I think sweet 16 tumeshaifanya. Birthday zake ni kubwa, she has big ideas, limousines, nini.
Ye mwenyewe ndo anakuja na idea za birthday zake.
I'm telling you, unajua watoto wa siku hizi nakwambia.
Eh? Gen Z wana balaa.
Kabisa.
I say. Basi tutaongea masuala ya familia baadaye, lakini niseme hongera kwa Be Mine. Ni wimbo mzuri sana.
Thank you. Thank you.
Umeimba kwa hisia sana mle Habida. Umeimba kwa hisia sana kwenye Be Mine.
Ni kubaya. Sasa Swahili saa zingine utanielezea Kiswahili ya Kitanzania na Nairobi.
So much feelings kwenye hiyo ngoma.
Oh, okay.
Feeling kama yote yani.
Ati umesema nini?
Hisia.
Hisia. How did I forget that? This song, yani, it's about a woman or a man.
Yeah.
Yani amekuwa amekufa ndani sana. You know, when you get older, unakuwa ngumu ndani, unapitia mambo mengi.
Yeah.
Alafu you meet somebody yenye inakuamsha ndani. You get me? Umenielewa?
Yeah.
So, that's what this song is about.
Maana yake ni kwamba kwenye mizunguko mingi uliopita pengine ulikutana na watu ambao sio sahihi, wrong people. Then umempata mtu sahihi akaamsha, bado umemuona tu au?
Hata hujampata bado. Kwa sababu bado unasema Be Mine na bado unamuona tu, yani inamsha vitu ndani.
Okay, nakukumbusha wakati kama mtoto tena.
Yeah. Yani unasikia kama mtoto tena. Yani that sport ile hizo.
Kwani Habida, feeling ambayo ulikuwa nayo kipindi cha labda miaka 22, 23 na sasa hivi katika kumpenda mtu inatofautiana
Kabisa.
kweli? Tofauti yake ni nini hasa?
Hauna utoto yani. Sasa wanawake, lakini wanaume sijui bado. I don't know if men ever grow up.
Ongelea wanawake wenyewe wana feel vipi?
Yeah, unajua wanawake ukipitia, ukizaa watoto, people wanaachana, wanarudiana.
Yeah.
You go through life. A lot of women are single mothers these days. So this song is just about yani mwanamke mwenye ameachana na hiyo maneno, but there's this one guy yani anaamsha hiyo.
Yeah. Wewe Habida, status yako ikoje? Ni single mother ama uko na familia kama kawaida?
Niko na familia kama kawaida, lakini kawaida ni nini?
Kwa maana ya kwamba una mume unaishi naye ndani ama una mtoto uliachana na baba yake, una maisha mengine. Wewe ukoje? Kwa sababu umesema single mama, nataka ni
Hii swali, no, when nikiandika nyimbo, it's not about, si lazima iwe about me.
Aha.
Yeah, but my personal life, I keep my personal life private.
Iko private kabisa.
I respect my children, I respect my husband, I respect, and I leave it at that.
Oh. Sawa. Habida,
Ameboeka na hiyo story.
No, hapana, naheshimu sana faraga ya wenzangu. Uliwahi kuishi Dar es Salaam, Habida, eh?
Yes.
Ilikuwa kipindi gani hicho?
Hey, ilikuwa kitambo.
Muda mrefu. Huyu binti yetu alikuwa, huyu wa sasa hivi tunayemzungumzia alikuwa na miezi 6.
Mtoto wangu alikuwa 6 months. Na saizi ako na 14. So that's like what, 13 years ago.
Na ulikaa kipindi kwa muda gani hapa Dar?
Nilikaa 6 months.
Kwa nini sasa ukahama tena Dar?
Bwanangu alipata kazi nyingine. Alikuwa anafanya Kempinski.
Ah, okay. Mumeo. Aha. Hiyo miezi 6 hiyo experience ilikuwaje kuishi Tanzania?
Wajua nini? Nilikuwa nimezaa, all I could think about ni mtoto wangu. Ile nakumbuka ni I lived in Mikocheni.
Yeah.
Mikocheni. Nakumbuka traffic. That's what I remember, traffic. Nakumbuka chakula was great. Nightlife amazing. Yeah, hey, ilikuwa kitambo ya ilahi. But
Na kwa mdogo sana, miaka 14 nyuma ulikuwa bado mdogo.
nilikuwa Gen Z mimi.
Kwa Gen Z kabisa.
Naona saizi niko nini? Bado nafikiri niko Gen Z bado.
Sema
Bado niko Gen Z.
bado umrembo, bado ume maintain uzuri wako.
Wewe waonaje? Wewe waonaje?
Uko vizuri.
Asante.
Miezi 6. Wow. Ulipohama ulimiss kidogo, sio? Maana miezi 6 kuna vitu unavizoea pia pamoja na ugenini.
Oh, 6 months unazoea nini? Uzoea kitu.
Au kuzoea kabisa?
No, not really.
Haikukuumiza kidogo, hukumisa sana. Ulifurahi kurudi nyumbani?
Wewe watafuta swali gani? Maneno gani unanitafutia?
Hapana, nataka tujue tu.
Tanzania don't, usimsikize huyu anatafuta maneno. Ah ah. No, I had a great time, lakini mimi I get hata ukiangalia maisha yangu nahama sana. Because I like new things, I like to explore.
Licha kuwa maisha yako mengi yako Nairobi, umekaa miji mingine pia? Na okay, so background kwamba wewe unatokea Mombasa, ndio nyumbani ama
Ndio nyumbani kwa mamangu.
ulikozaliwa?
Hapana, nimezaliwa Nairobi but nyumbani ni
Huo unaenda kumsalimia Mombasa. Mama yako yeye ni, kwa sababu ukikuangalia wewe ni mchanganyiko wa Asia au nini, au ni mzungu au nini?
We, nishafika Asia.
Eh?
Ah, ah.
Wewe Pokomo ndo nini?
Mi ni Mpokomo. Wamjua? Angalia. Shame on you. Wapokomo wanatoka Tana River.
Ah.
So Mombasa, you can say Mombasa.
Ehe.
Tana River, alafu nusu Msomali.
Ah, okay. Somali. Sasa baba au mama ndo Msomali?
Mama ni Msomali na Mpokomo.
Mhm.
Nusu nusu, alafu babangu nusu Mwingereza, nusu Mwirish.
Ah, okay. So damu ya kizungu ipo hapa, nilikuwa sahihi. Maana ukazaliwa wewe. Na kwenu mko wangapi?
Damu, yeah.
Una mdogo wako?
Eh.
Nauliza kwa niaba yao. Una mdogo wako wa kike?
Yes. Anaitwa Bahati.
Status yake ikoje?
Single mother.
Aha.
Bwanake alikufa.
Ah. Ili kupoza makali tunasema alifariki dunia.
Oh. Haya.
Pole kwake. Ah, okay.
Niseme alifariki duniani.
Alifariki. Alifariki. Unaweza kaishia alifariki ukamalizia kabisa alifariki dunia.
Haya. Ah.
Ah, okay, pole sana kwake.
Yeah.
Kwa hiyo mko wangapi nyumbani?
Wawili.
Ya, na yeye peke yake.
Ye peke yake.
Oh, I see. Sawa. Turudi nyuma kidogo. Enzi za Sunshine. Wimbo moja kati ya nyimbo zangu
Hapo ni mwanzo.
ndio mwanzo kabisa tunakufahamu Habida Sunshine na Nameless.
Yes.
Ulikuwa umetokea wapi hapo mpaka ukakutana na Nameless na akakubali kufanya na wewe kazi?
Hey, hii story ni ndefu, sijui nitasema na kizungu sana lakini utanisamehe.
Usijali, usijali.
Nilikutana na Nameless US, nilikuwa nasoma Atlanta.
Ah, 8L.
So ATL. So he used to visit, akifanya show, I was there. Nilikuwa naimba already huku US. Sasa vile nilimaliza university, nikarudi Nairobi, performing arts.
Uni umesoma nini? Okay.
Aya, nikarudi nyumbani. Siku ya pili I think nilikuwa I was at a gas station na rafiki yangu naitwa Sir Henry, sijui kama unamjua. Alafu RK akaingia. I was introduced to RK. Siku ya tatu nilikuwa kwa studio, siku ya nne nilikuwa na Sunshine.
Ah, wow.
Sasa vile nilikuwa namaliza session yangu, Nameless alikuwa anaingia. Alafu RK akatuangalia akasema yes. So ni yeye, he's the one who put us together.
Ah.
And Sunshine ilizaliwa.
Watu wengi, na hiyo ndio ilikuwa single ya kwanza official rasmi kabisa.
Officially ya Kenya
Kule US ulikuwa unatoa nyimbo pia?
na UK pia.
Ah, zilikuwa za kizungu zaidi, eh?
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo sisi tulikufahamu kupitia Sunshine, lakini wajua wasanii wengi wanapoanza wanaanza nyimbo mbaya mbaya, anajifunza anajifunza, baadaye anapata wimbo mzuri.
Sana. Sana.
Wewe ulianzia hapo kabisa, ulianzia kwenye peak.
Ay, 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 ay.
Ilikuwaje ukaweza kuanza kwenye peak moja kwa moja?
Woo. Wow. No, I didn't. Nilikuwa nimeanza when I was 16 years old in the UK.
Kule ndo kuna hizo nyimbo za kujifunza.
Na nyimbo ilikuwa mbaya. Yani, woo, woo. Very bad song.
Ah.
Alafu nikifika US, that's when I recorded better music. I actually nilishinda Listener's Choice on one of the radio stations in Atlanta. Alafu nikahama nyumbani. Nikashinda Listener's Choice MTV na Sunshine.
Oh yeah. I mean, wimbo ulikuwa all over Tanzania actually. Sasa hivi ni ngumu kweli kuweza kuwafahamu wasanii wapya wa Kenya. Yaani ni ngumu imekuwa. Nadhani pia hata Kenya kwa Tanzania. Yaani kuna wasanii wanafahamika wamebahatika. Wewe ni miongoni. Yes, yani sasa hivi ukiniambia nitaje wasanii wapya wa Kenya napata tabu.
No, hiyo inajua, lakini vile umesema hivi tena, tunawajua kabisa.
Yeah, kabisa okay. Kwa mfano nani?
Yeah, tunawafahamu.
Si nikamtaja msanii Jay Melody, namfahamu bila shaka.
Nani?
Jay Melody.
Jay Melody. Wa Mtanzania?
Yeah.
I think so.
Okay. So hajaja haraka akilini, lakini huyo ni msanii mkubwa sana hapa, lakini sio wa zamani sana na sio mpya sana. Kwa hiyo nafahamu kwamba kwa hiyo kuna wasanii ambao hapa wanafanya vizuri Tanzania, lakini ukiuliza Kenya wanaweza sio wanawafahamu. It's normal. Hata Kenya ni hivyo hivyo pia. Ndio nasema kwamba wewe ulikuwa moja kati ya wale wasanii ambao waliweza kuvunja hiyo kwamba ni msanii wa Kenya na Tanzania wengi tunawafahamu. Yani wao huu wewe akina nani Nameless, nani Khaligraph Nyashinski na wengine wengi sana. Kwa hiyo hiyo ni bahati kubwa sana kwamba kuanzia Sunshine, kwa sababu wakati Sunshine inatoka, unakumbuka kwa mwaka gani?
2009.
2009. Nilikuwa tayari niko radio, nilikuwa Mwanza, ni mji mwingine kwa Lake Zone kule.
Naijua.
Kwa hiyo ilinikuta nilikuwa redioni na wimbo ulikuwa yani huwezi ukapita wiki wakati umetoka haujaucheza redioni. Yani ilikuwa ni hit song Tanzania. Yes, so ni blessings kuweza kupata hiyo.
Nashukuru Mungu.
Kwa hiyo naamini pia kwa yule ambaye anatazama sasa hivi labda anapata memories nyingi sana akikumbuka enzi za Sunshine, na baadaye actually kaja Kesho huko katikati hapo, moja kati ya ngoma zangu zingine pendwa kutoka kwako wewe.
Really?
Yeah, Kesho uliandika bwana.
That's nice. Niliandika.
Yeah, ilikuwa ina message, big message sana.
Hey, nilirudi nyumbani niko na wanawake wengi.
Eh?
Kila mtu ni come stay.
Kila mtu
Come stay ilikuwa inaitwa come stay. Yani the man doesn't marry the woman, anakuambia njoo tu tukae.
njoo tukae, okay, karibu tukae tunasema sisi.
Ah, basi ni come stay Nairobi. Yeah, so yeah, that's why I wrote Kesho.
Yeah.
Nikipatana na msichana, mama yoyote tu, kila mtu anaambiwa come stay. It was very sad. And you know that time nilikuwa nimepata bwanangu, I was like, wow. Yeah.
Na kufanya kazi na Cannibals kwenye ile hiyo ngoma, mtu mwingine kutoka Mombasa. Sasa hivi Cannibal pia amepotea, lakini moja kati ya nyimbo zilizomtambulisha.
Nikwambie siri ya hiyo nyimbo. So si nilikuwa nimetoka US, ya?
Yeah.
Mi kwa damu yangu napenda R&B.
Okay.
Nikamwambia RK, nishafanya hizi nyimbo zako, wasema fanya hii, fanya hii, fanya hii. Nikasema I want to do something I want to do. Sisi usanii sa yeah, kwa upendo, I like that.
Kwa upendo wako, kwa mapenzi yako sasa. Yeah.
Swahili ya Kitanzania iko romantic. Kwa upendo wangu. Unajua?
Yeah.
Akaniambia this is the song you're doing or you get out.
Ah.
Nikasema we. Alafu akaniambia and I know ni nani atakuwa. RK was amazing. He was amazing. Akaniambia na najua ni nani atafanya. Akaniambia chagua between this guy na this guy. Kulikuwa na wawili, sikumbuki huyo mwingine ilikuwa nani.
Mhm.
That song, sasa nimetoka university.
Yeah.
Umefunzwa kufanya nyimbo, yani ni complex. Yeah.
Nyimbo ngumu ngumu zile.
Ngumu ngumu, yani ufanye hii notes, ma notes unaambiwa, eh?
Maklasiko yale.
That song nafikiri I recorded it in 30 minutes.
Fast tu.
Kuandika, unajua sessions za RK zilikuwa 1 hour. Unaingia, unaandika na unatoka in 1 hour.
Mm.
30 minutes nilikuwa nimeandika, ilikuwa ka bubble gum. You know if you listen to some artists, they said I hated this song.
Yeah.
I didn't like this one.
Wakati mashabiki ndio tunaipenda.
Alafu ndio hiyo ina blow.
Absolutely.
That's my reason for me.
Kweli.
Ay, ay, sikutaka. I was like, what? I want to do some complex R&B music. Ile nimesoma. He was like, dude, hii ndio nyimbo unafanya. Kaingia hapo, you're my reason, blah, blah, blah. Aya. When it came out, nikashtuka.
Imeblow.
Kabisa.
Mpaka leo hiyo ni classic kabisa.
I know, can you imagine?
Yaani huo wimbo ni mzuri sana.
Lakini si mi peke yangu who can say things like that, you know?
Mm.
Yeah. Ndio sina, I don't have any shame kusema.
Yeah.
Because it happens, I think, to a lot of artists.
Wimbo wa Jaco, wimbo wa Diamond unaitwa Kesho pia. Kesho. Diamond pia haupendi ule wimbo.
Pia.
Haupendi kabisa, lakini ni wimbo mzuri sana.
Lakini kesho naipenda.
Yeye sasa haipendi ile, anasema yani katika ngoma zake ambazo list yake ile ni ya mwisho mwisho kule. But mashabiki waliipenda. So Kesho, hizi nyimbo zenye kesho. Msanii kama unasikiliza, ukiandika wimbo unaitwa Kesho hautaupenda, una historia mbaya.
Si kesho sipendi, ni My Reason. Alafu after nifanye My Reason ndio akanifanyia nyimbo ya Get Down.
Ah, okay.
Kama unaifahamu.
Yeah.
Sasa hiyo ni uzungu uzungu tu ile.
Hizo ndo zile ambazo wewe moyo wako unapenda.
Not really, but it was close.
Oh yeah. Kwa hiyo ni wimbo upi ambao sasa uliweza kufanya kwa yale uliyoyasoma chuo? Ukasema sasa hapa nionyeshe ufundi wangu. Na je, iliweza kufikia matarajio?
I don't know. Hata sijui. Unajua ni jazz, classical. Ukiwa shule ya mziki unasoma Mozart, Beethoven. Sasa unaweka hizo ndani ya, even if you, because that's not our music kama Mwafrika.
Yeah.
But I can, naweza itumia. I can use the music, I can use the notes, I can use the style, the melody. Alafu niweke zoo kama nini underlying pale chini.
Yeah. Mm.
Who knows, labda one day nitafanya experiment. Ah, there's a song, there's a song.
Hujawahi fanya? Mm.
Inaitwa Tupendane. Nimeitoa kabla ya ile.
Ya juzi hiyo, yeah. Mm.
That one for me is iko intellectual.
Ndio level zao, nyimbo ngumu ngumu.
Inaitwa intellectual music. Yani kama unaiweka hiyo, wewe waelewa muziki
Ah, yani ndio zile ambazo kama ukikutana na fundi mwenzio, mwanamuziki anayejua, ndio unampa hiyo, sikiliza hii kwa sababu humo umetumia uwezo zaidi, si ndio?
kwa undani. Sasa.
Lakini
Hata vile naimba it's like very jazzy.
okay. Kwa hiyo ndio wimbo unaopenda wewe.
Yeah, but you know.
Lakini kama umegundua kwamba mashabiki hawapendi nyimbo ngumu ngumu, wanapenda just simple music.
Hawapendi. Hawapendi.
Yeah.
It's very few that, you know. Mbona hii mic inanikimbia? Haya.
Yeah.
So inacheza nayo.
Na inakuwaje feeling pale ambapo unaachia wimbo unaopenda lakini mapokezi yanakuwa tofauti?
I think vile nimefika, I don't care.
You don't care. Ushaumizwa sana.
No, sijaumizwa.
Ushazoea. Au
It's like saa zingine some music nafanya for the fans na some music najifanyia. You know? Sitaki kujisahau.
Be Mine umetufanyia sisi ama umefanya both?
Sasa Be Mine ukisikiza hiyo ni sound ya kitaarab kimombasa. So that's the other side of me, si ndio? So that one is for me. Naipenda sana.
Na ni kama nilivyokueleza, nyimbo nzuri sana.
Nafikiri hii is my new sunshine. Sasa kila mtu from now anze kusema Be Mine, oh, ni wewe. Si leo Habida wa sunshine. Ah, ah. Sasa Habida ya Be Mine.
Tuhame sasa kwenye Sunshine.
Yeah.
Kwani inakukera wewe mpaka leo watu tulikuwa tunakuambia sana kuhusu Sunshine?
It happens to every artist. Kuna ile nyimbo, yani ile moja. So, but sometimes, yani umefanya kazi, umefanya kazi, umefanya kazi nyingi jamani.
Zipo nyingi jamani, mbona mzioni hizo kule kule tu?
Even the young girls wako hapo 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 sunshine. I'm like, come on, guys. But it's okay. Ni sawa.
So kwa kizazi cha leo tunafahamu it's open kwamba kuna wasanii anapenda wimbo wa zamani anaurudia. Akitokea mtu anataka airudie Sunshine.
Let me tell you, nimejaribu.
No, wewe usirudie, airudie mwingine. Utakubali? Process ikoje?
Yani mtu mwingine afanye remix ama nini?
Yeah. Afanye, anaweza akatumia kile kionjo peke yake, lakini ameiba kutoka kwa Sunshine.
That's okay.
Utamkubalia?
Yeah.
Okay. Okay, so wewe ulijaribu kufanya kitu kwenye Sunshine?
Nimejaribu lakini nikiuliza, if I ask, I won't say nimeuliza nani. I've asked like three artists, wanasema hawataki kushika hiyo nyimbo.
Kwa nini?
Si wanaogopa labda haita.
Ngumu. Kufikia ile original ni kazi ngumu, kweli kabisa.
So every nimeambia ah.
Bora uiache tu ile.
So all I've done ni remix ya house mix. Nimefanya house mix.
Lakini kilichobadilika tu labda ni ile midundo inakimbia, lakini kusema kuirudia kama ile ilivyokuwa, you can't touch that.
Ile mdundo.
Hiyo level ilikuwa ni hatari sana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hizo levels zilikuwa hatari sana. Lakini kuna wakati Habida ukapotea kabisa kwenye mziki.
Hakuna mtu amepotea.
Ukaacha kufanya nyimbo, ukaacha kuachia nyimbo.
Sijaacha kufanya. Ah, ah.
Kuna kipindi uli hiatus moja hatari sana.
Hapana. Hakuna.
Ulienda wapi?
Si hakuna.
Au maisha, kazi, biashara? Kweli ulikuwa kweli?
Ah, ah. All I did was kuhama. So vile nilikuwa SA for 5 years.
Aha, ulikaa miaka 5 South Africa. Kuanzia mwaka gani?
2011 mpaka 2015.
Ulienda kufanya nini mbali huko kwa South?
I was signed. Nilikuwa nimesainiwa.
Okay.
Na Warner Brothers. I was working every day. Sikuwa nimeati.
Maisha yalikuwaje?
Very good.
Very good.
Very good. Yani wa South Africa wanapenda mziki. They don't care where it comes from. Hakuna mtu anasema wewe ni Mkenya. They don't care. Mziki wanapenda, wanakupenda. Yeah. So it was very good just yani kufanya kazi. Hakuna maneno mengi. It was very peaceful.
Na huko ndiko uliweza kufanya zile intellectual music zako sasa.
Ah, ah, si intellectual. I did some ilikuwa inaitwaje? Hiyo ni it's another season, si ndio?
Yeah.
Hiyo ya South Africa inaitwa nini? Inaitwaje? The South African house, nini ile soulful house.
Soul yao ile naipenda sana hiyo.
Si ya mapiano, hii si hii ni mpya, ile before.
So, yeah. Yes. No, hapana.
No, not Kwaito, soulful house.
So fulani house South African house wanafanya nzuri sana.
Yeah, soulful house.
Ukienda kwenye mahoteli makubwa makubwa unasikia inapigwa ile. Si achana mapiano. Very good music ambao wanafanya yule DJ mwenye mkono nani, Black Coffee za hivyo.
Yeah. Yes, exactly. So nilifanya na a song called Chuki and some other ones.
Ehe.
I did some other stuff. But I was working. Ukituma nyimbo Nairobi, whatever, hauko.
Yeah, ni ngumu kidogo.
Out of sight, out of...
Yeah, kabisa. Kwa hiyo mkataba ulikuwa miaka 5. Ukamaliza Ehe.
Nikarudi Nairobi.
Nikatoa nyimbo zingine, but then that's when babangu alikufa.
Okay, alifariki.
So alifariki.
Yeah.
Hupendi kufa.
Hapa tunawapa heshima wapendwa wetu. Neno kufa kidogo labda mnyama.
Oh. Oh.
Yeah.
Babangu si mnyama.
Kwa alifariki. Alifariki mwaka gani baba?
Hata sikumbuki, yani
Aha. Yeah. Ilikuwa ni pigo kubwa sana, I can imagine.
sana. So nilikaa kimya for about a year because of that. Hata nilikuwa nimetoa nyimbo, nilienda Nigeria, I did an EP, lakini nilitoa tu YouTube.
Yeah. Lakini yale majonzi ya kumpoteza baba, kwa nini baba alikuuma sana?
Sikuwa na nguvu
Najua kila mtu baba yake akifariki, lakini kuna level ya upendo wanatofautiana watu. Baba yako wewe ulikuwa close naye sana.
sana.
Oh.
Sana.
Yeah.
He was a good man.
Usilie sasa. Nataka kulia Habida hapa. Mwaka mzima mpaka kuzoea, of course, mwaka mzima ule ulikuwa mgumu sana, lakini baadaye ukaamua ukajikuta umezoea, sio?
Uchungu wa baba ku
At least kuweza kumove on na kumsahau. Najua mpaka leo, mpaka sasa hivi ukimkumbuka, ukiona picha unapata hisia za majonzi sana.
never, hata mpaka saizi. Yeah, hata nikipitia kuna, he was not there to talk to.
Na alikuwa na support muziki wako?
Yeah, mwanzoni hapana.
Alikuwa na support kama mwanamuziki. Mwanzoni ilikuwa ngumu.
I had to, ndio nilikuwa UK at 16 years old. Lazima ni he wanted me to be a lawyer.
Yeah.
Yeah.
Wewe ukataka kwenda kusoma muziki. Kwa hiyo hata hiyo ulipoenda chuo ni wewe mwenyewe uling'ang'ania.
Ukisema niling'ang'ania, meaning
Yaani ulilazimisha wewe mwenyewe, you had to force.
Yeah, I paid for it myself.
Wewe mwenyewe ulikuwa na miaka mingapi wakati uko naenda university? Ulikuwa ushafika 20?
Yeah. I went to the US nikiwa 20.
So ulipata wapi hela?
3 jobs.
Hebu tuambie hizo kazi ulizokuwa unazifanya.
Bartender, waitress. Nilikuwa nafanya kwa kanisa. Ukipiga simu sema niombe. Kuombe. Wacheka nini? Napenda Mungu sana.
Kweli unampigia mtu maombi pale?
Call center. In fact, a very big pastor huko US.
Ah. I see.
Asubuhi na mapema na headphones zangu, Biblia.
Kwa watu wanapiga simu. Please na matatizo haya na haya niombee. Unaanza kumwombea wewe. Wow. Umefanya kwa muda gani hiyo?
Maybe 6 months. Unajua inalingana na the class schedule.
Yeah.
Yeah, so class schedule ikiwa, 5 ni math, sijui nini nini, lazima sasa ujipange. So for that season ilikuwa sina class from 7 to sijui nini. Kwa
Unaenda pale unavaa headphone unaanza kupiga sala.
ya kikweli, lakini I'm not joking.
Yeah. Ulikuwa ushapata feedback kutoka kwa walioombea labda kuna vitu vimebadilika?
Ah, kabisa, wananipigia simu, "Can I speak to Habida?" Alafu I'm in trouble. "Habida, you're not meant to give out your name." So sasa unasikia vibaya, huyu amepigwa, sijui amefanywa nini. Ah.
Hiyo kazi Marekani kuna kila kazi, I say.
Yoyote unataka na ya saa yote, asubuhi, jioni, katikati ya anytime.
I say. Ah, interesting. Kwa hiyo kazi tatu
No, not tatu. Kuna call center, kulikuwa na nilikufanya kazi ya
at the same time.
three always lazima ndio. Maybe four sometimes. Ah, promotions. Ile msichana anakwambia, "Oh my God, do you know this new drink?"
Unapita wapi sasa hapo? Mtaani ama baa ama wapi?
Uko kwa bar, uko kwa liquor store. Unaambiwa tu I did parties, celebrity parties, unafunga, I'm like, "Oh, hi, welcome." Nimefanya kazi zote sana sana.
Ulikuwa hustler sana Habida.
PA,
Ah. Kwa hiyo kumbe mtu asikuchukua, unajua Habida, mtu akikuangalia hivi anakuona mtoto mayai wewe.
babi.
Wewe sio mayai wewe, wewe ni hustler.
Mimi ni haya kabisa. Sina mchezo.
Kwa hiyo chuo school fees haikukwama, ukaenda vizuri, uweza kumudu bila kuomba msaada kwa wazazi.
School fees na nikamlipia dadangu.
Ah, ukamlipia na yeye.
Akimaliza, saa ile alimaliza high school, nikatumiwa msichana.
Ah. Mpaka sasa
So then nikanunua nyumba, alikuwa na room yake, kwa na yangu.
wapi uko Kenya sasa?
No, US.
Ukanunua nyumba US.
Yes. Nilikuwa na mbili.
Habida, hebu tuache kwanza. Tuache kwanza.
Hiyo ni ya jioni baadaye. Yeah.
Wow, ulikuwa unaenda hard hivyo mpaka ukapata pesa kununua nyumba.
Nilisoma real estate.
Ah,
Nilisoma real estate alafu nikajua
ukajua chocho tunasema sisi, ukajua machimbo.
machimbo. I like that word.
Ehe.
Yeah, machimbo.
Sasa hivi hizo nyumba zipo au ushaziuza?
Ah.
Ushauza?
You remember the crash in the US?
Ipi hiyo?
Kulikuwa na crash where kila mtu alikuwa na loan mbaya.
Ehe.
Yeah, zilienda. Ililingana na I graduated, wazazi walikuwa na gonjeka sana, so nilikuwa na decision to make.
Yeah.
I tried to sell them for one year.
Hamna wateja.
Kaachana tuna. Kaachana tuna.
Ukaacha bila kuziuza? Kwa hiyo nani anakaa huko sasa hivi?
Si bank walichukua.
Ah, ulikuwa na credit, walikuwa na kudai ama ilikuwaje? Oh.
Hiyo inaleta.
Ulijisikiaje? Ilikuuma?
No.
Kwa nini sasa? Wengine wanachanganyikiwa kupoteza hivyo.
No, things zinaingia na zinaenda. Things come and go.
Haikukuuma ile?
No.
Okay.
Iniumize kwa nini?
Mali imepoteza.
Kwani nitaenda nayo?
Watu wanachanganyikiwa, unaiacha.
Nikifariki.
Kila mali, kila kitu kifariki unakiacha. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu ya imani yako, eh? Yaani unaamini sana, ndio maana ukawa kwenye hiyo kazi nyingine. Ni kwa sababu ya hiyo imani kwamba you don't care about material things.
I don't.
Ulijifunza wapi hiyo? Sababu sio kila mmoja, watu wanachanganyikiwa sana na mali.
Kwa sababu I was raised very simple.
Yeah.
Babangu alikuwa, how do you say priest in Swahili?
Padri.
Padre.
Alikuwa padri?
Alafu akaacha.
Lakini padri hawaoi sasa, ama alikuwa?
Yeah, aliacha kwa sababu alitaka vile he said he really wanted children.
Aha. Alitaka kuwa na familia.
So I was raised, yani hata ukitaka kitu unaambiwa, "Ah, ah, that's too much, Habida." Na kizungu yake.
Yeah.
Yeah, you want too much, stop it.
Kile cha UK kile.
Yeah, ile ya UK. No, kila kitu no. Ma, can I have no? I think that's why I'm successful in the music industry. Nimezoea kusikia no mpaka hata hainisumbui. No.
Yeah.
Sawa. Next, no. Unauliza tena no. Uliza tena no. No. Haya. Hey.
Ah? Kwa hiyo tuseme credit kwa mzee kwa kukulea hivyo, amekufanya kuwa very strong, eh? Amekupa misuli ya eh?
Amenipatia the right desires.
Aha.
Ndio unaona naimba juu ya mapenzi sana. That's what I value a lot.
Yeah. Na speaking of mapenzi, ukipenda Habida unapenda kweli kweli wewe.
Sana, sana. Sana.
Kwa hiyo
Yani exes wangu zote wako hapa.
Ah. Kwa sababu ulikuwa unawapa mahaba ambayo akilinganisha na walionao baada yako.
Hiyo Swahili imeni. What? Sema tena.
Nasema exes wako walipokuwa wakiachana na wewe wakaenda kwa msichana mwingine, wanayekutana naye wanakutana hawapi ile love.
Mi sijui. Mi sijui.
Ndio maana wanakupigia simu leo, shida zao bila shaka wanakuambia.
Oh. Mpaka saizi.
Na wewe unakuwaje?
Habida. No, no, no. Nikimalizana nao namalizana. Si nimeshatoa kila kitu. Everything. Sasa narudi hapo kufanya nini?
So, hawa block?
Ni wa block.
Yeah.
Alafu
Waache kusumbua
ni wa block wapi?
kwenye simu, kwenye social media.
No, but si ati ni wajinga.
Okay.
Yeah. Just ni ile, okay, wajua. How are you?
Oh, kwa hiyo jinsi mzazi alivyokulea amekufanya upendo, mapenzi yawe sehemu kubwa sana maisha yako, kuyaeleza zaidi, sio?
Alafu si mi Mswahili. You know, we're trained from birth to take care of a man.
Yeah.
I don't know if Tanzania mko the same, but kutoka Mombasa, wa Somali.
Ah, so yeah. Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah, from beginning.
Mwanamke akuhudumie vizuri. Kwa hiyo inaonekana wewe jikoni wewe ni mtu mbaya sana, eh?
Sana. Ukiangalia, anyway, wacha hiyo.
Niambie pishi lako hatari kabisa, mtu akilila hasahau mpaka atajilamba mikono hii.
Inshallah.
Pishi gani? Pishi gani ukilipika?
Yote, yoyote. Alafu napika na macho na mdomo. Si ati unasoma ati niweke nini.
Oh.
Napika na.
Mama alikufundisha au ulijifunzaje kupika?
But pia my whole family ni wapishi. Kila mtu ako na either restaurant ama
Ah, lakini upande wa mama kwa Wapokomo na Somali. Eh? Wapishi wazuri wa Somali ni kwa sababu wana hiyo nini
Lakini
kama Wasomali sio wapishi wazuri?
sijui mimi, lakini wa nini, Wapokomo, si wa Mombasa.
Wapokomo ndio hodari. Ah, kwa hiyo ndugu zako wengi upande wa mama wana biashara za mapishi. Wewe hukuwahi kuingia kwenye, kwa nini?
No. Mi ni msanii.
Haujafanya biashara zaidi ya usanii?
Saizi nafanya.
Mhm.
Nilikuwa nafanya usanii na kulea watoto
Una watoto wangapi Habida, sijakuuliza?
wawili
Kule yule binti wa kwanza, afu mwingine wa kiume wa kike pia.
kiume.
Ah, yeye mbona huwa hatumuoni kwenye au mpaka nipekue sana.
Yuko? Yuko.
Yupo, yupo.
Yupo.
Mm. Una mpango wa kuongeza?
No.
Ndio umefunga. Sasa huyu shemeji yetu sasa akitaka mtoto unamwambiaje? Shemeji yetu. Nataka mtoto mie ni sina, unafanyaje?
Si nilisema nini?
Unamdanganyaje?
Mambo ya nyumbani tuachane nayo. Niko na nyimbo mpya. I'm acting, nilikuwa Zari.
Ah, speaking of kuigiza, kwenyewe pia chuoni ulisoma pia.
That's performing arts, ni acting, musicals, kuunda mziki, zote.
Kipi rahisi katika hivyo vitu viwili, kuimba au kuigiza?
Okay. Kwangu kuigiza is my first love. So hiyo ndio rahisi. Lakini mziki inakuja. How do you say? It just happens.
Yenyewe.
Ya yenyewe. Hii kuigiza lazima nitafute.
So background kidogo ya kitu, uhusika gani ambao ulionyesha uwezo wako mkubwa? Uhusika gani, character gani, na kwenye series gani ama movie gani ambayo ilionyesha uwezo wako?
Sijui.
Hujui?
I think all of them.
All of them. Lakini your favorite ni ipi?
I think so. In I think 2014 nilikuwa kwa kipindi inaitwa New Beginnings.
Yeah.
I loved that. It was very good. New Beginnings, Insignia Productions, Nairobi. So I was in SA, lakini I used to fly to Nairobi to shoot and then come back.
Yeah. Okay. Na tutarajie kukuona zaidi na zaidi kwenye
Inshallah. There's something that should be coming out soon. Inaitwa Foreplay
Foreplay movie ama series?
series.
Ya Nairobi.
Showmax.
Ah, Showmax, shout out sana kwao. Oh, so tutarajie humo ukifanya maajabu.
Ni maajabu. Ni noti kiasi.
Ah.
Yeah, ni Foreplay, it's about four guys. So imagine that.
Okay. Wewe ni main character.
Yani, instead of, si unajua single care, hmm?
Wewe ni main character. Wewe ni main character.
I'm the wife of one, yani, so supporting.
Oh, okay. Wow, we can't wait. Na waigizaji wote ni wa Kenya, sio? Wow, interesting.
Kwa hiyo wakati huo tukiburudika na Be Mine yake Habida, tarajie pia kumwona kwenye 4 Play ya Showmax na vitu vingine vingi sana. Kolabo na Mtanzania vipi Habida? Tarajia lini?
Inshallah this trip.
Itajumuisha kuzungumza na wasanii. Niambie nani ambaye ungependa kushirikiana naye? Maana Habida fundi huyu, kama ukishirikishwa naye ama akikushirikisha lazima ukaze. Kasomea mziki huyu.
Hapana.
Anafanya mziki mgumu huyu, asije kakaibisha.
Hapana. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Ni nani?
Hawatajwi sasa hivi eh? Okay. So uzuri ni kwamba mipango ipo.
Ipo.
Lakini niambie wewe mwenyewe binafsi ni mtu gani ambaye unapenda kusikiliza nyimbo zake Mtanzania?
I know this will sound cliche, but si vile unasema, who we get is Diamond.
Yeah.
A lot of Diamond, Nairobi.
Sana so, yeah.
So that's who, hata kama, yani, ni vile unasema, like you don't look for Kenyan music, you know? The same way we don't look for Tanzanian music, we don't get it.
Yeah.
Lakini Diamond is in your face, yani.
Akwepeki.
Yani, yeah. But alhamdulillah, his music is very good. So that's who I will say.
Oh yeah. Wapo wazuri. Nandy kwa mfano anaimba vizuri sana. Kolabo yako na wewe itakuwa noma.
You know what I'd love to do is a collab with a woman.
Yeah.
Unajua wasanii wa Kenya, women don't work together.
Hiyo ipo hata Tanzania pia.
Oh, really?
Kwa hiyo ni kitu ya dunia nzima, wanawake hampendi kufanya kazi pamoja.
Dunia nzima wapi?
Dunia nzima iko hivyo bwana.
Hapana.
Wanawake msio mna, kwa nini mko hivyo?
Hakuna.
Kenya is too much.
It's Kenya. If you're saying it's here, it's here.
Yeah.
It's not like that everywhere else.
Kenya wasanii wa kike kufanya kazi ni kazi kidogo eh? Yeah, kwa sababu nitegemea Habida
But the new school wako sawa.
Wamechange.
Wanasapotiana sana.
Yeah, maana nitegemea Habida na Amani, Habida na nani mwingine? Wako wengi, nimesahau. Lakini haijawahi kufanyika. Wewe kuinitiate hiyo kitu ikawaje ukapata majibu mabaya, ikakudisappoint?
I have before. Sana. Not disappoint. Si ukijaribu unaendelea iki.
Ama walikuwa wanahofia. Maana wewe fundi Habida wewe.
Ni nini wewe? Sijui.
Unajua kuna inatokeaga kwamba mtu anaogopa kufanya kazi na mtu fulani kwa sababu anahofia ataaibika.
Labda wao waseme. Oh.
Yeah, labda akiona they were less talented au nini.
If that's the reason basi.
Kwa hiyo lazima Habida utafute mtu wa size yako, mwimbaji
Size yangu ni gani? Size yangu ni gani?
wa level yako, mtu ambaye anafanya intellectual music pia, ili mwende sawa, mshindane yani hapo.
No, Kubaya. Hata nani amepiga makelele hapo unaona? Pia yule amekataa.
Habida, unajua mimi sikujua kama uko funny.
Oh.
Yeah.
Yeah, I'm all right.
Nilikuwa najua
Niko sawa kiasi. Niko easy.
uko very serious.
Oh, really?
Yeah.
No. Mm-mm. Kuna jokes mingi.
Yeah, uko wanasema ni mrahisi kuzungumza naye.
Oh, that's nice. That's nice.
Ndio uko hivyo siku zote, hata nyumbani tukikuta watoto wako wanakuogopa ama umekuzoea?
Mm-mm. Mm-mm. Tuko sawa kabisa.
Wako huru kukutania, kuongea na wewe, kukueleza.
Yeah, wako easy, wako easy. Sana.
Like, sio mama mkali wewe.
Sana.
Sio mkali?
No, mamangu alikuwa mkali, ndio nimebadilisha hiyo story. So I don't.
Mama yako alikuwa hataki mchezo.
Wow. Msomali Mpokomo. Cheza naye.
Leta utani kibao.
Nimepigwa mimi.
Okay.
Sana. Sana. Yeah.
Baba yeye hakuwa, sio mtu wa hivyo.
No, no, no. Mm-mm.
So tunaelewa sasa kwa nini alikuwa huyu alidekezwa na baba yake huyu, ndio maana Hivyo, kwa sababu mama hataki mchezo.
Dekeza nini?
Nini aisi? Kulelewa kimayai.
No. He was just an intellectual man. So ukifanya vibaya na kuongelesha. Si uone nini slipper ikipita tu hewani. Woo, wasema hey. No, him yani anakuongelesha. He's a good guy. He was a counselor yani.
Okay. Au pengine tukirudi nyuma pia, kama uliweza kupewa kazi ya kuwaombea wenye matatizo na kuwashauri, pengine baba pia alikuambukiza hiyo talanta.
Labda.
Hii vipi? Una shauri pia watu, mtu labda ana stress zake, kutafuta Habida uko vizuri bila shaka. Jamani, Habida, kama una matatizo hii ni bure lakini.
Sikiza mziki zangu. Sikiza mziki. You'll hear the answer in the music. Yeah.
Nisije ikafanya DM ya Habida ikajaa watu wakitaka counseling.
Hiyo pia nafanya.
Ehe.
Nimesaidia lakini wamama.
Wa mama.
I'm passionate about women.
Okay. So wanajuaje wanakutafutaje?
Nikupatia Instagram yangu?
No, nasema hiyo tutaisema baadaye. Nasema hao
Oh, hutaki sahi.
huwa wamejuaje kwamba Habida anaweza akatusaidia kwenye shida?
Because I share a lot of my struggles.
No.
So like one of the big ones ilikuwa postpartum depression after my son. Mwili inabadilika, uko na stretch marks, yani ulikuwa hivi, sasa uko hivi, halali, mtoto halali. Yeah, so I did a photo shoot where I was a little bit nude. Na nilikuwa nimepaint stretch marks zangu na gold and colors just to say, yani, this is my power rather than hii inaniumiza. So with that, yani DM yangu ilikuwa imejaa wanawake. There are a lot of women suffering.
Kwenye same experience, postpartum depression.
No, different things. Some wamama wanapigwa, some wamama they're depressed, some I can't find a man, some I have a bad man, some I have, yani.
Hebu nieleweshe kidogo kwenye hiyo depression ya baada ya uzazi kwa Kiswahili, sio? Au sonona ya baada ya uzazi. Naonaga tu huwa ni hatari sana wazazi wanapitia, inakuja yenyewe tu.
Yeah. Yeah.
Na inasababishwa na nini zaidi?
Sijui.
Okay.
Maybe chemicals imbalance. Ama sijui.
Na wewe uliwezaje kuvuka? Kwa sababu ni naambiwa ni kitu kinatesa sana.
I think ni after I did that photo shoot.
Ilikuwa ni therapy ile kwako, ilikusaidia?
I think so. I think so.
Ile ulipomzaa mtoto wako wa kwanza yenyewe haikuja, ikaja kwa mtoto wa pili.
Mm-mm.
Kwa hiyo haichagui, inachagua
No, huyu wa pili hakuwa analala. That's a big thing. So uko, yani yeah.
upate usingizi. Analia sana.
Alikuwa na shida mingi. Alafu it was a cesarean rather than normal.
Yeah.
So that means mwili sasa inabadilika zaidi. Kuna kaskaa hivi alafu you can't, huwezi kufanya vitu mingi. It was tough.
Uli gain weight?
Zote wawili niligain weight sana.
Ulinenepa? Na ukawa ukijiangalia kwenye kioo hujipendi.
Huku.
Sema sasa hivi ume nini tuseme?
Umenini, nimenini? Nimenini?
Umekuwa modo sasa hivi, ume maintain body yako vizuri. Ni nini siri ya urembo? Ni umefanya mazoezi, gym?
Gym, gym, gym. I love the gym. Gym naitumia kwa akili, ma stress nazitoa tu hapo zote.
Sio kwamba umebadilisha menu, labda msosi huu huli sasa hivi, kwa sababu tunaambiwa usile wali, usile nini.
I eat whatever I want. Yeah, lakini hata Ken alikuwa ananiuliza unakula mara ngapi kwa siku Habida? Nikikumbuka kukula mara mbili. But uzazi, kazi, you asked me if I do business, I'm doing businesses now, my meeting, unasahau kula.
Aha.
Alafu now I'm doing horse riding. So the horse riding is fantastic. Yeah, yeah.
Waendesha farasi wewe. Nani amekufundisha?
Anaitwa Joseph Masai.
How is it? Feeling koje kuwa juu ya farasi una kiki kiki kiki?
Inaogopesha, but it's really relaxing kwa sababu you can't think of anything else. So hizo ma stress zote unaziacha pale. Ukianza kufikiria sijui oh, nani oh, utaanguka.
Oh, kwa hiyo kumbe horse riding ni moja kati ya kitu kizuri pia cha kuondoa kwenye mambo yako yanayokusumbua.
Absolutely. Na fitness sana.
Ni nzuri pia. Kwa hiyo sasa hivi ukoje? Unaweza ukamwendesha mwenyewe bila shida, hauanguki?
Sianguki.
Oh.
Lakini I'm training to play polo.
Polo. Polo ndo mchezo gani? Sisi tunajua basketball, tunajua.
Hockey, like hockey on a horse.
Ah. Hey, see, mbona michezo migumu migumu sana? Michezo ya kizungu hiyo, Habida.
Hiyo ni ya kizungu. Hiyo ni ya kizungu. Lakini sasa Waafrika wanaiembrace.
Yes.
Ile klabu ya Nairobi Polo Club imejaa Waafrika.
Ah. Na wana enjoy.
Sana. In fact, tournament ya last week ilikuwa Nigeria versus Kenya.
Kenya. Nani alishinda?
Wanaume, it was different siku mbili. I think Kenya wanawake walishinda both days. And the guys won the first day, they lost the second day.
Kwa hiyo kumbe hata kwenye TV sasa hivi sio ajabu kuta umeangalia, umetune TV unaangalia polo.
Mi sina time ya kuangalia TV, lakini kama ningekuwa na time ningeangalia.
Huna?
Saa ngapi?
Jioni umetoka kwenye shughuli zako, umekaa pale sebleni, huangalii TV. Unaburudika na nini sasa wewe? Unasikiliza mziki zaidi? Starehe yako nini?
Kazi.
Kazi sio starehe.
Inaweza kuwa. You know they say kama unafanya kazi yenye husikii unafanya kazi.
Hiyo ni nzuri sana. Maana uko passionate nayo. Wow. So uko busy sana. Nairobi kama Watanzania tukija kukupata wewe ni shida kule.
Hapana.
Unapatikana.
Utanipata, napatikana kama kuna kitu
Kitu cha kueleweka, kitu cha muhimu.
ya muhimu.
Sio tu vipi za siku?
Yeah. Si ati, Za siku,
Uje ukiwa na mipango maalum.
Kama uko na hii tunaweza fanya hii, tutengeneze hii. School fees yaja tu karibuni.
Kama sio kuhusu pesa, it doesn't make sense if it's not about money.
No, money, money, something passionate like women.
Au
I have an NGO called Superwoman Foundation.
yeah.
So I'm always looking for money for that. Natengeneza. I have my fashion line inatoka, hii ni kaa, hii ni moja.
Ah, hii ni yako hii. Inaitwaje? Like the brand, yeah?
Verses, verses, verses.
Verses.
Kama verses ya Biblia ama verses ya nyimbo.
Oh, verses, mistari. Kwa nini umeita hivyo?
Mistari. Just what I said, verses ya mziki, mimi ni mwanamziki. And verses ya Biblia. Because I love God.
Yeah. Kwa hiyo ni itakuwa na nguo za kike.
Yes. Na jewelry ndio tumeanza.
Hizi ni part ya verses?
Not yet. Sitaki kuonyesha bado.
Bado. Aha. Hizi lakini
Lakini hii ilikuwa na it's fine.
kozi zitakuja ama tayari zipo sokoni?
Hizi zimekuja. Lakini hizi bado naunda.
Aha. Unahusika kwenye process gani? Una design au unafanyaje?
Yeah, design.
Alafu mwingine ndo anakamilisha kitu chenyewe. Wow, that's awesome. Kwa hiyo utakuwa unauzaje? Utakuwa una duka ama utakuwa online?
Itaanza online alafu nafungua duka.
Oh, Verses. Nimependa jina zuri sana.
Umependa nzuri, alhamdulillah.
Very unique, yeah. So follow Habida, the real Habida.
The real Habida.
Yes, Instagram na kwingine. Uko wapi kwingine? TikTok huko?
Niko TikTok, lakini TikTok ni Habida's World. Najaribu hizo.
Yeah. Unaendana na majenzi. Hakuna namna. Ndio walikojaa. Inabidi wafuate walipo.
Hizo. Yeah.
Kwingine wapi upo?
Aya, X is the real Habida.
X, Twitter, whatever.
Yeah.
Kuna nini nyingine? Ziko mingi.
Facebook.
Facebook is Habida's World. Nini nyingine?
YouTube.
YouTube, The Real Habida.
The Real Habida. Kwenye description ya mahojiano haya na kuwekea link ya ngoma yake hii mpya Be Mine ambayo ndo imemleta hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam. Ukienda huko naamini utapenda vingi vitakavyokuwa huko. So subscribe na mfollow kwenye peji zake zingine zote za mitandao ya kijamii kuweza kufuatilia anachokifanya. Habida, niseme asante sana, ni heshima, nimefurahi. Mimi ni shabiki yako wa muda mrefu sana.
Asante. Asante sana.
Yes, kwa hiyo nimefurahi sana leo nimekaa na wewe hapa. Ni shukran kwa Ken kwa ku organize wewe kuja hapa. I hope next time pia ukiwa na jambo ukija Tanzania tafadhali njoo, au sio?
Lazima tupite. Asante, asante.
Kwa hiyo sitaki nikuache hivi hivi Habida.
Oh.
Nataka sitaki nikwambie utuimbie Sunshine. Hapana, tutakurudisha kule kule panapokukera. Tupe chochote utakachojisikia Habida.
Okay.
Yeah.
Nitakupatia hii nyimbo ni Tupendane.
Yeah.
Ni imbe gani? Tupendane ama Be Mine? Ah, angalia boss ndio yule.
Maana hii si ndio tunai promote sasa hivi. Kwa hiyo hatuendi mbali.
Aya, sasa si uicheze kidogo.
Cheza kidogo tupate vibe.
Ah, tupate vibe. Aya. Baby boy, I've been dead for a long time. Wake me up. I know you say I gotta learn to let go. Tell me what's up. I can't lie, you caught my eye. That's new. Tell me why, and don't you lie. It could be you.
Wow, kidogo tu. Kikubwa zaidi kionjo peke yake.
Kionjo.
Ukitaka kupata wimbo wote basi nishakuambia unaupata wapi. Be Mine, video nzuri sana, wimbo mzuri. Habida hataki kabisa mchezo, lakini bila shaka kuna mengi ambayo ulikuwa hujui kuhusiana na Habida. Leo sasa unaanza kusema oh, ndo maana kumbe kasomea muziki, kumbe ni hustler, na mengine mengi sana ambayo umejifunza kwenye interview hii. Habida, niseme asante na kila la heri ukirejea Nairobi, urudi salama, salimia familia, au sio?
Asante. I like that. Kila la heri.
Yeah, kila la heri.
Mbona Nairobi hatuzungumzi hivi? Kila la heri. Oh my gosh.
Hadi wakati mwingine, naitwa Skywalker, kwa heri. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.